Tupe vitu mimi nakuoji.
Ni hoji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa naye ndugu yetu hapa, tumekutana naye katika maeneo ya Lamu, Masjid Riyadha, atatueleza zaidi kuhusu yeye. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina yako tueleze, waitwa nani na umetokea wapi?
Ndio, naitwa Abdul Qadir Saleh, natokea upande wa Mombasa.
Naam, Sheikh Abdul Qadir, umekuja kutoka Mombasa mpaka hadi Lamu. Kipi kilichokuleta Lamu haswa kwa hakika?
Kilichonileta Lamu ni kuwa kwanza ni mara yangu ya kwanza kuja Lamu kwa mfungo huu wa Maulid. Na nilitamani sana kuja Lamu kuona athari zilizoachwa na mwanachuoni wetu Habib Saleh.
Naam. Sasa kama wewe ni mara yako ya kwanza, je, umevutiwa na kipi Lamu ama ni kipi kilichokufanya wewe mpaka ukaona hamu wewe wataka kuja Lamu mfungo sita?
Ndio. Kitu kilichonivutia Lamu ambacho nitasema watu waje wakione ni vile watu wanavyoishi hapa mji wa Lamu. Maisha tuseme ni kama ya maswahaba. Mombasa maisha yamekuwa modernized sana, lakini hapa Lamu maisha bado ni ya kiswahaba, enzi za maswahaba. Majirani wanajua kuishi pamoja.
Naam, alhamdulillah tumepata faida kwa ndugu yetu ametoka tokako Mombasa hadi kuja Lamu kwa sababu ya venye watu wa Lamu walivyokarimu, venye watu wa Lamu wanavyoishi kama maswahaba anavyosema yeye. Basi ni fursa kubwa kwa yoyote ambaye haijui Lamu, basi naona mazungumzo yake atakuwa ni motivation kwake ili aweze kuwa na hamu kuja Amu. Amu ni tamu. Na tuna wenzetu hapa pia kina Sheikh Salim Habshi, Asad Sharif Jamalul Lail na Sheikh Hussein hapa, inshallah pia watatuchangia na wao. Tafadhali habib. Naam, ndugu yetu Asad, tupe hata kama ni salamu peke yake watu wajue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Asad Swaleh, mimi ni mkazi wa Mombasa na nimekuja Lamu hususan kwa sababu ya maulidi, kuhudhuria maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, na furaha zaidi kuiona Lamu. Lamu ina watu watukufu sana, kina Habib Swaleh, mashekhe mbalimbali, walimu wa Mombasa wote wametokea huku Lamu. Tanzania yote imezaliwa hichi kituo cha Lamu.
Naam, Sheikh Hussein, bismillah.
Kwa majina naitwa Hussein Mansur Mbarak na nimekuja Lamu hususan kwa maulidi kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajue kumsifu Mtume huku mashallah, kama sasa tuko hapa Riadha mashallah, huku vigogo wote wako huku, na inshallah kesho tutakuwa na Habib Omar na vigogo wenginevyo wote watakuwa hapa. Kwa hivyo mwakaribishwa Lamu inshallah.
Naam, ndugu yangu Muislamu, kama tunavyojua kila mtu ametoka toka kuja Lamu. Kwa nini kila mtu asiende kwengine bali ni Lamu? Lamu ndo sehemu ambayo elimu iliyotapakaa kwa wingi na wengi, kila silsila yake anayesoma basi wingi sana katika mji wa Mombasa, East Africa kwa ujumla, elimu yao cheni yao basi lazima ipitie Lamu. Hapa kama tunavyoona pale nyuma ndo nyumba ya Habib Saleh, ilikuwa akiishi pale, ndo kila kitu chake ni pale, ile ndo nyumba yake. Kwa hivyo hapa Lamu ndo asli ya East Africa, wingi wamesomea kupitia kwa Sheikh Sayyid Habib Saleh Jamal Lail. Basi kama mnavyojua, mimi si mzungumzaji sana, tuko naye Abu Shuraim na mimi ni sura ya Al-Ihsan. Abu Shuraim ni Al-Ihsan na Al-Ihsan ni Abu Shuraim. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, fata Abu Shuraim, fata Al-Ihsan. Sote tuko kama ndugu, sote ni ndugu. Lengo letu ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuna furaha kwa kutembelewa na Abu Shuraim katika mji wa Lamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.